Tunaendelea mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Msanii na Mashabiki, na kama unavyoona leo ndani ya studio niko na wageni wangu, niko na mjomba hapa, lakini pia niko na shabiki wa mjomba. Mjomba, nikupe pongezi sana kwanza kwa kufunga ndoa.
Ah,
Nakufuatilia.
Kweli kweli.
Nilishuhudia ndoa yake.
Alafu nataka nimuulize swali.
Ulishuhudia ndoa yangu?
Nilishuhudiaga ndoa yake.
Ese wewe.
Ilikuwa kiasili zaidi.
Ehe, eh.
Ya, lakini katika ndoa yako niliona kuna vitu, niliona madafu. Yaani kwa nini kwanza uliamua
Mm.
Boga ndo.
kufanya kwa nini uliamua kufanya vile?
Ya, mimi nisema najivunia. Unajua mimi najivunia Uafrika wangu, najivunia Utanzania wangu. Mimi sijuti kuzaliwa Mtanzania.
Mm. Mm.
Sijuti wala sijawahi kujuta. Sijatamani kuzaliwa Ulaya.
Mm.
Sijatamani kuzaliwa kuwa mzungu. Sijatamani kuzaliwa nchi za Asia, Amerika na mabara mengine.
Mm.
Nafurahi na najiona kama mtu wa pekee kuzaliwa Tanzania. Kwa hiyo wakati nasema hili tukio kubwa la maisha yangu, nilisema nifurahie Utanzania wangu.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nimejaribu kuangalia harusi nyingi, unakuta kwamba bi harusi anakuwa wa mwisho kufika, alafu anakuwa wa kwanza kuondoka, wakati yeye ndo mwenye shughuli.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikasema hapana, mimi nitakuwa wa kwanza kufika na nitakuwa wa mwisho kuondoka.
Kuondoka.
Kwa hiyo hiyo ni kwa sababu mimi ndo nawakaribisha wanakuja kwenye harusi yangu. Sasa siwezekani mimi eti watu wamefika, alafu mimi nikasema nimewaita tule pamoja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasema kwamba nani mwenye thamani, mimi au wale niliowaita wameitikia? Kwa hiyo nikasema kule high table wakae wao, mimi nitakaa huku chini. Kwa hiyo niliona kwa sababu si unaelewa, kwa sababu wao ndio wenye thamani, wamekuja watu na heshima zao, wameacha shughuli zao, wamekuja kwangu. Kwa hiyo mimi nakaaje high table wao wakae chini tena?
Mm.
Hapana, nikasema wao wakae high table, mimi nitakaa huku chini.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikaa chini, lakini nilitamani siku moja kuwa MC wa harusi yangu. Kwa hiyo nafikiri mimi pia ndo nilikuwa MC pia. Kwa hiyo harusi yangu ilikuwa na ma MC kama 9. Kwa hiyo tulikuwa tumepeana zamu. Kwa hiyo tumepeana zamu ya nani ataongoza kipengele gani, nani ataongoza. Na mimi kwa sababu ni artist, ni performer, nilitamani kuperform mke wangu aone. Kwa hiyo nilifurahi kumuona Bi Mariam akiwa anatabasamu baada ya kumuona mume wake anaperform pale chini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo, lakini nilitamani ile chakula cha pamoja, kwamba kuna watu ambao walikuwa wamemiss ile taratibu ya kula pamoja, kwa sababu kumbuka kabisa kuna culture mpaka sasa hivi kuna mtoto hajawahi kula chakula cha pamoja na wenzake kwa kutokana na maisha jinsi yalivyo.
Mm. Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nilifurahi kwa tulichukua zile sahani kubwa tukaweka, nikaweka maprofesa, maengineer na watu wa mtaani pamoja, wanao of course kwa utaratibu wa kiafya wakanawishwa, lakini pale kwenye duara wakaenda pamoja kwamba kikiisha kimeisha, spidi yako ndio kushiba kwako.
Mm. Aise.
Nilitamani kuona kisamvu, maboga, mboga za maziwa, nilitamani kuona hivyo.
Mm.
Kwa hiyo kiukweli kabisa na wow, yani mmenikumbusha kitu ambacho nakipenda sana. Na hata mke wangu Bi Mariam kama unaangalia, nadhani unakumbuka na unaona leo watu wanatukumbusha historia ya miaka kadhaa nyuma.
Kweli.
Kwa hiyo I'm so happy.
Mm. Mm. Hapo umeongea kitu nimekuelewa kidogo. Je, tukirudi sasa katika swala la sasa hivi la harusi sasa hivi. Najua harusi inakuwa kubwa, yani mtu anaweza sometimes mwingine anaweza asifunge ndoa kwa ajili ya hana pesa. Unamshauri nini?
Alafu harusi sio sherehe, harusi ni nafsi. Harusi haifungwi kwenye vyakula, haifungwi kwenye fedha.
Mm.
Harusi inafungwa kwenye makubaliano ya moyo. Umenielewa? Kwa hiyo kwamba kama ulimpenda, kama mlioana, mmependana na mmekubaliana katika nafsi zenu, hata kama watu watakunywa maji inatosha.
Mm. Mm.
Kwa sababu harusi sio sherehe.
Mm.
Sherehe ni maudhui. Sherehe ni fani.
Mm.
Sherehe ni fani, lakini maudhui yenyewe ni kile kitendo cha nafsi zao kukubaliana. Ndio maana unakuta kwamba watu wanaweza kufanya sherehe ya gharama kubwa, lakini wasikae muda mrefu kwenye ndoa zao.
Ni kweli. Mm.
Lakini watu wakafanya sherehe ya gharama ndogo wakakaa maisha muda mrefu kwenye ndoa zao. Kwa hiyo mimi siwezi kutoa ushauri kwenye kuhusiana kwamba iwe na ukubwa gani.
Mm.
Mimi natoa kwamba oana na mtu ambaye nafsi zenu zimekubaliana.
Mhm. Mm.
Yeah.
Okay. Sawa, naona umemsifia kidogo mama hapo. Je, katika yeah.
Mariam
Mariam.
hatari.
Ah, Mariam hatari eh?
Hatari, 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 hatari. Bi Mariam hatari kabisa.
Mm. Labda ni vigezo gani ambavyo uliangalia?
Na kila kitu siwezi kusema, sijakaibiwa mimi.
Naomba nikuache.
Hapo niache. Kuhusu Bi Mariam niache. Sababu kuna watu wasije wakatumia nafasi hii akasema kumbe zile ndio vitu ambavyo jamaa anapenda, wakanibadilishia kidogo, wakanichukulia mzigo kama
Sawa. Okay. Queen, swali.
Mtu anapotaka kuja kujifunza mashairi yako, unamsaidiaje?
Mimi namkaribisha sana. Kwanza apende. Kwa sababu mimi mwenyewe pia ndio swali kubwa ambalo nisingeulizwa hapa ningeshangaa kwamba Mpoto unaacha warithi kina nani?
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mi napenda niwape watu tekniki zangu ambazo nazitumia katika uandishi wa mashairi.
Mm. Mm.
Napenda niwape watu jinsi ya kutamka maneno, jinsi ya kuchagua neno gani unaliweka wapi, linatamkwa wakati gani, kwa kivipi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ningependa kuona ninakuwa na wafuasi wengi, mashabiki wangu wengi wanafanya, si tu kupenda nachofanya, lakini wanafanya nachofanya.
Mm. Okay. Nimeona una rasta na tangia nakufuatilia naona una rasta. Je, nataka nifahamu rasta wewe unatumia nyama au?
Hapana, mimi kwa sababu nyota yangu ni ya Simba, nakula tu nyama kama kawaida, hamna shida.
Hilo jibu limenipenda.
Rasta zako zina miaka mingapi?
Mimi zina miaka mingi, lakini huwa nakata kwa sababu mimi sifugi kwa ajili ya kama marasta wa imani.
Rasta wale wenyewe.
Mimi nafanya kama fashion tu, napenda kuwa nazo kwa sababu ya, kwa hiyo huwa nazikata, lakini zina miaka mingi sana.
Mm. Ah, okay. Na tukirudi katika sasa swala zima la talent, naamini kabisa katika familia. For example, wewe si mwana mashairi na una watoto, najua hilo.
Ndio. Ndio.
Yeah. Je, kuna mtoto yote wako ambaye ameshaanza labda unamuona anataka kufuata nyayo zako?
Kwa sasa hapana, kwa sababu wale watoto mimi, kwa sababu mimi na watoto wa aina tatu. Mimi nina watoto ambao wamezaliwa na Bi Mariam, lakini nina watoto wale ambao ni wa kulea, wale watoto ambao kama orphans.
Ah, okay.
Kuna wale ambao wako kule Shinyanga, kuna wale ambao wako kituo cha huku nani, kama unaelekea wapi Bagamoyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mimi na watoto wa aina hizo, kwa hiyo labda nitakagua wale wengine, lakini hao wawili ambao niko nao wale mimi nakata tamaa, kwa sababu watu wengine nao wananiita baba, wananiita mjomba na wao sasa.
Mm.
Kuna mmoja anaponda sana mashairi ya baba yake.
Eh.
Anaponda nao unamfahamu kweli, anajua.
Eh, ana yani
Anaponda sana mashairi ya baba yake.
Anaponda sana. Anaponda sana huyo mkubwa huyo, anaponda sana huyo ambaye ndo firstborn.
yani hakuelewi au?
Anielewi yani, anielewi na anasema kwamba akubaliane na mimi kabisa.
Ah, huyo mtoto kiboko.
Lakini atanielewa, unajua pia naye anakuwa kwa sababu anakutana na vitu vigumu vigumu, naye ana maswali kama hayo magumu magumu.
Mm.
Kwa hiyo anaona kama sijui maswali yake, lakini taratibu nitamnyosha tu yule mtoto kwa bakora atapenda labda.
Mm. Mm. Okay. Tunaendelea mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Msanii na Mashabiki, na kama unavyoona leo ndani ya studio niko na wageni wangu, niko na mjomba hapa, lakini pia niko na shabiki wa mjomba. Sasa hivi basi ni wakati wa kwenda kumuuliza maswali ambayo yanahusiana na mambo ya kinga, tiba na lishe. Tunarudi kwako mheshimiwa.
Ndio.
Mfalme wa nini?
Wa mashairi.
Wa mashairi.
Hivi nishapewa ufalme?
Mfalme.
Mfalme kwa you deserve it.
Okay. Yeah, okay, asante sana.
Yeah, okay.
Mfalme wa mashairi niko mbele.
Mm.
Naam.
Mm.
Twende kazi.
Yeah. Pamekuwa na tatizo kubwa sana la Waafrika wengi, especially wa Tanzania tuseme, au watu ambao wana ngozi nyeusi kupenda sana kubadili rangi, namaanisha bleaching. Kwa upande wako wewe unahisi labda tatizo ni nini mpaka unafikia hapo?
Tatizo ni mental. Tatizo watu wanafikiria, wanatumia akili kufikiri baada ya kutumia roho zao.
Mm.
Yaani ni watu, yani sio swali hilo, ni kwamba ni watu wavivu tu wa kufikiri.
Wa kufikiria.
Kwa hiyo ni wavivu wa kufikiria. Yaani straight kabisa, hamna sababu nyingine yoyote.
Mm. Okay.
Ya, kwa sababu hakuna mahusiano yoyote kati ya kubadilisha rangi ya ngozi yako ndo upate umaridadi, upate uzuri.
Mm. Mm.
Kama ungejivunia kile ulichokuwa nacho, nadhani ungekuwa na heshima kubwa kuliko ni kutaka kubadilisha. Kwa sababu kwa nini utake uweke mavitu ambavyo sio vya kwako, vinaonekana kabisa sio vya kwako, havina mahusiano na maisha yako.
Mm.
Yani ni kitu kama hicho.
Mm.
Mimi I hate that.
Mjomba kama nisema mimi.
Ya mjomba sikusemi, lakini nataka kukwambia kwa sababu mjomba, ndo maana nimekatiza hiyo sentence kwa sababu nimekuangalia nikasema sasa mjomba tusiende huko mjomba.
Mm. Okay.
Umependeza lakini mjomba umependeza.
Nashukuru, lakini kwanza kesho utakuwa nacho.
Umependeza mjomba.
Kama mimi.
Okay, kama wewe. Sasa unawashauri nini wale ambao wanakuwa wana penda ni ngozi, mtu Mwafrika na ngozi nzuri kabisa afu anajishughulisha?
Ya, kwa sababu lazima uamini kabisa kila kitu kina kipindi, kwa sababu huo uzuri ambao unautaka utafika kipindi ambapo, kwa sababu wanasema tabia ni kama ngozi ya mwili, hauwezi kuibadilisha.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo kama ngozi ya mwili inaelezwa katika semina na au haiwezi kubadilisha, kwanza kumbuka kwamba utakapochoka au utakapofika umri fulani utatamani sasa kurudi katika natural yako, hafu haitawezekana kwa sababu ngozi ulishaisulubisha muda mrefu sana, lakini nywele pia umeshazisulubisha kwa muda mrefu sana, lakini mwili wako umeshakula madawa mengi sana kiasi cha kwamba kwa hiyo unabadilika, na tunaita kunyorodoka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo utafika wakati utakuwa nyorodo. Sio, unaelewa hapo kidogo vizuri.
Mm.
Kwa hiyo mimi nawashauri watu watulie, watafakari, wafurahie.
Yeah.
Ndio maana nikasema kwamba hii ina mahusiano moja kwa moja na wizara.
Mm.
Kwa hiyo elimu kuhusiana na miili yetu, kuhusiana na tulicho nacho na tulivyoumbwa ni muhimu sana.
Mm.
Na watu kuambia, kwa sababu kumbuka wazee wetu walikuwa wanaishi miaka mingi sana.
Mm.
Zamani mtu unakuta mtu anafika mpaka miaka 150.
Ni kweli.
Miaka 100, miaka 100 na kitu bibi zetu wamefika.
Mm.
Lakini leo kumkuta mtu katika kizazi hiki, kumkuta mtu anafika miaka 90, miaka 80 ni hajabu sana, kwa sababu ya vyakula anavyokula na jinsi ambavyo anatunza mwili wake.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Na labda unafahamu madhara ambayo labda kwa uelewa tunafahamu madhara ambayo yanasababishwa na watu kujichubua.
Kabisa kabisa. Ngozi kwanza inapoteza nuru, lakini unachoka haraka, lakini pia vile wale walinzi ambao wanalinda ngozi yako wanakuwa hafifu. Kwa hiyo utakufa haraka tu.
Mm.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo maisha yako yanakuwa mafupi sana.
Mm.
Utapendeza, utakuwa na urembo feki kwa muda mfupi, alafu utakufa haraka, utaacha raha za dunia.
Ni kweli. Na hutaki kuacha raha za dunia.
Pia.
Mm.
Na pia hata ukienda huko mbinguni, kwa sisi tunaoamini imani, bado unaingia tena kwenye adhabu.
Mm.
Kwa hiyo sasa uchague mwenyewe, uende uhai au ubaki, unaelewa ninachosema.
Mm. Yeah, ni kweli. Aturudi kwako Queen, wewe kama wewe. Unafahamu madhara ya mtu kujichubua?
Kwa mimi ninavyofahamu kwamba cha kwanza kama alivyosema Mpoto, kuna wale wanaolinda ngozi, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza mimi najua kwamba unaviua vile vitu vinavyolinda ngozi.
Mm.
Unaweza kufanya ngozi yako ikaharibika, ikaharibiwa na jua.
Mm.
Sawa. Inapoharibiwa na jua, sidhani kama utakuwa na ngozi nzuri. Lakini pia kuna cells ambazo unazoziua ndani kwa ndani, mwisho wa siku unaweza zikakusababisha kwamba zinapunguza hata maisha yako.
Mm.
Sawa, mwisho wa siku inapelekea kufa.
Mm. Mm. Okay. Na kuna wanawake wengi sana wanaamini mtu kutokuwa natural, umeona eh? Na kwa sababu ina madhara, unaweza ukajichubua, lakini ukiangalia mtu anajichubua kumwangalia humu. Ya ngozi kwanza inakuwa yani anajulikana kabisa.
Ndio.
Ya, na wasichana wengi na wanawake wengi, japo sio wote, wanaamini hivyo kwa mtu akiwa mweupe ni mzuri. Kwa upande wako unaliongeleaje hilo?
Mimi siliamini kutokana kwamba uzuri upo popote pale ulipo.
Mm.
Sawa, haijalishi kwamba mpaka upake sijui ma makeup ndio uwe mzuri sijui nini, hapana.
Mm. Mm.
Lakini jinsi vile ulivyo, Mungu amekubariki kwa jinsi wewe ulivyo. Mungu amekupa sura nzuri, lakini mtu mwingine anaenda kuiharibu pasipokuwa na msingi, eti kwa sababu tu ya kitu fulani.
Mm.
Mimi siamini kwamba mpaka sijui ujipodoe, sijui upake makeup, upake nini lotion, sijui nini, ndio mpaka ndio uwe mzuri.
Mm. Mm. Lotion. Mm. Mm.
Hapana, siliamini hilo.
Okay. Sawa, na unawashauri nini basi wale ambao wanafanya hivyo?
Mimi nawashauri waache.
Mm. Na wale ambao wanataka kuingia?
Wasijaribu.
Okay.
Yaani wasijaribu kabisa.
Okay. Na mpenzi mtazamaji, hawa ndio wageni wangu. Naamini kabisa utakuwa umesikia mengi kuhusiana na wale watu ambao wanapenda kujichubua. Wameongea vitu vingi sana. Kwa hata ambao unataka kufanya hivyo, acha mara moja, kwa sababu uzuri jamani sio weupe. Uzuri ni muonekano wa mtu. Kuna weusi wazuri sana, lakini kuna weupe pia wazuri sana. Cha msingi kuwa wewe, jipende wewe, penda ngozi yako, jijali. Tunaenda mapumziko mafupi, afu tukirudi tutaenda katika kipengele cha maoni.